Kuna swala la watu kubambikiwa kesi. Watu wanasema serikali ya awamu ya tano inabambikia sana kesi watu. Hili likoje hasa DPP? Labda utupe ufafanuzi. Maana bila shaka haya mambo unayasikia, unasikia watu wanazungumza, Watanzania wanasema, ndio maana unacheka. Karibu sana.
Najua nacheka inanikumbusha hayati Benjamin William Mkapa, rais aliyekuwa rais wa tatu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwahi kusema, na alikuwa anaongea na nyinyi wanahabari, akasema bila kufanya utafiti hauna haki ya kusema. Kwa sababu wanasema kuna ubambikizaji kwenye awamu ya tano. Sababu au vigezo vinavyowafanya waseme kuna ubambikizaji ni vipi? Kwa sababu unaweza ukasema jambo bila ushahidi, bila kusubstantiate. Sasa na mtu anasema tu kwamba fulani bwana ana mali nyingi, ndio maana amenenepa. Kwani kunenepa wote wanene wana mali? Hapana. Sasa kama mtu anasema kwenye awamu ya tano ubambikizaji umekuwa mwingi zaidi, alete sababu ni kwa nini anasema ubambikizaji wa kesi kwenye awamu ya tano umekuwa mkubwa, na alinganishe na awamu zilizopita kwamba je, kipindi hicho hapakuwa na kesi au zilikuwepo. Na bahati mbaya ambacho watu wanaweza kaja tu kwa haraka haraka wakasema kwa sababu watu wamejaa gerezani. Sasa watu wapo wengi gerezani. Je, ni kipindi kipi katika nchi hii au katika dunia hii ambako hapakuwa na watu gerezani? Kwa sababu lazima uje na analysis. Ukitamka tamka hivi hivi kiolela olela bila kuwa na analysis, sasa ni kama yani unataka kuwafanya Watanzania wote wasiwe na uwezo wa kutafakari. Kwa sababu huwezi ukalinganisha idadi ya watu walioko gerezani kipindi nchi inapata uhuru mwaka 1961 na idadi ya watu walioko magerezani, waliokuwa gerezani kwenye awamu ya pili, idadi ya watu waliokuwa gerezani kwenye awamu ya tatu, idadi ya watu waliokuwa gerezani kwenye awamu ya nne. Kuna mtu ameshakuja na hizo data mpaka aseme ubambikizaji umeongezeka kwenye awamu ya tano? Lakini akija hata na hizo data, swali nitakalomuuliza, kipindi hicho idadi ya Watanzania ilikuwa ni kiasi gani? Lazima afanye comparison. Magereza kipindi hicho yalikuwa mangapi? Na sasa hivi magereza yaliyopo ni mangapi? Je, kipindi hicho mwingiliano wa watu kimataifa au hata ndani ya nchi tu ilikuwaje? Movement ya Watanzania